Bakunzi ba Bujahit TV, ndabaramukije cyane, ndabakunda cyane kandi cyane gose kubera mukurikirana ibiganiro vya Bujahit TV, the number one TV. Kuri microphone muri kumwe na Nancy Amanda, inyuma ya kamera hari CK Professional. Ya mu gupita pita muri town ibintu nakaga, ndahuye n'umuntu ebana niyo ntoka, reka tu mvugane nawe. Ndazi namwe muramukunda kandi ndazi abafana biwe. Ikindi ndagomba mbwire abafana ba Buja Hit, bamwe bavuga sana ngo Korea ya Kongo, murabona ibintu byahindutse, nimevua. Aha. Yes, ndabizi ko namwe mukeneye kubona uyo duhuye ninde, ariko gato tu. Mambo vipi?
Fresh kabisa mwana.
Poa.
Yeah.
Yani hata sija kusalimia, acha nikwambie kitu mwana. Yani ndugu yangu, yani sijui niseme umeua, sijui niseme umetesa, lakini umetokelezea kinyama nyama.
Yani kawaida sana, unajua ni kitu cha mdamu. Yeah, inabidi uwe na control. Mtu kama msanii inabidi uwe na control. Yeah.
Bakunzi ba Bujahit TV, murabibona ndi kumwe na Icuburundi Ibrahim Ismail, akaba azwi nk'umukinyi w'amareresi mu gihugu cyacu cy'u Burundi, akaba amaze no guserukira igihugu cyacu cy'u Burundi ahantu hatandukanye nko mu Rwanda, nko muri Tanzania. Ni ibintu twagiye tubona, ni ibintu dufitiye ubuhamya, si ibintu twumvise, ni ibintu twabonye. Yeah. Yep. Reka tumuhe akanya aramutse abakunzi ba Bujahit TV, yongere aramutse n'abafana biwe.
Hello, hello, hello dear guys. Ibrahim Ismail, nickname watu wanapenda kuniita Icuburundi. Yep. Nipo na Nancy Amanda.
Yeah, yuko na mtangazaji professional Burundi nzima kama mimi hajawahi kupatikana. Unaweza niita she know what she doing cause I know what I'm doing. Oh my God. Ibintu birashushe, ibintu ni fire, ibintu ni moto, ni kuri the number one TV, ni kuri Bujahit TV. Murabibona namwe umusitari wacu araberewe, même si tuvumbuanye bitari mu mugambi, namwe murabibona from aripanze.
Yeah.
Uripanze.
Na namshukuru Mungu maana inabidi ukitembea sehemu yoyote inabidi uwe tayari, uwe makini, sababu haujui utakutana na wanani na haujui unapokwenda utapamaliza vipi. Yeah.
Unashobora kutubwira, unaweza tuambia sifa yako moja tu?
Sifa yangu moja ni mtu ambaye nipo makini sana na muda wa ibada. Yeah.
Yes, yeah, tubijui sana kwa mastaa kubera uwundi maze kubyumva na Nilolilo nawe aratubwira ngo mu mwanya wo gusenga nawe aba ari makini sana. Yes, na ni kitu gani ambacho watu hawakijui kwako wewe kama superstar?
Yaani naweza nikasema ni mtu ambaye nipo mcheshi, ni mtu ambaye nafikiria sana maendeleo, sawa. Na ni mtu ambaye napenda kujutia muda uliopita, sawa, sijafanya nini na ni kipi ambacho chenye sijakamilisha. Kwa hiyo ni mtu napenda kuwa makini sana katika mwenendo wangu wa maisha. Yeah.
Tuliwahi kuona interview yako huko Tanzania, ukawa unaulizwa lugha yako ya Kirundi ulivyoongea ulitua sana, tulicheka. Kwani Kirundi unajua kweli au uliamua tu wachekeshe wa Tanzania?
Ya, nimeamua tu niwachekeshe, lakini mi ni Mrundi halisi na Kirundi nakijua, sawa. Ya, na nipo proud ya kuwa Mrundi, unaona. Na ndio maana na represent nchi yangu ya Burundi na wengi wanazoea kwa nickname Icuburundi.
Yes. Icuburundi, unaweza kutuambia ni movie yako gani ambayo ulipenda sana kwenye movie zako zote? Maana tukitizama uko na movie nyingi sana ambazo umefanya hapa, ambavyo umefanya Tanzania, Rwanda. Ni ipi ambayo wewe unaipenda sana?
Movie ambayo naipenda sana ni movie inaitwa kwa jina la 96, lakini haijatoka. Ni movie ambayo nimeshirikisha Irene Uwoya, Pachu Mwamba na marehemu Mzee Majuto. Kwa hiyo ni movie ambayo imenichukua muda mwingi, imenichukua kiwango kikubwa sana cha kufikiria na cha kufanza pia. Na imani tukaja kuiachia ikaja kutambaa mtaani, watu wataona kabisa ni movie ambayo ipo katika ubora mzuri mkubwa wa kimataifa, na ni movie ambayo yenye inakuja kutambulisha nchi yetu ya Burundi kiinternational zaidi.
Yes, bakunzi wa Bujahit TV, turacari kumwe na Ibrahim Ismail, akaba azwi ku izina rya Icuburundi, akaba ari umwe mu ba superstars bakina amareresi mu gihugu cyacu cy'u Burundi, akaba ari mu batumye Uburundi bwacu bumenyekana no hanze y'igihugu. Yes, Icuburundi, amatwi ansumira waravanye n'umugore, urashobora kutubwira impamvu n'icyatumye canke nimba ari ivyo canke babesha?
No comment.
Tumeshawajua masta, mambo yenu mkitaka tusijui mnatuambia no comment. Okay fine, ntacyo bitwaye, ariko kizima twavyumvise ko batakiri kumwe, sindabihamya nk'umumenyesha makuru naje n'amatwi yagiye ansumira. Yes, Icuburundi, ufise abana bangahe?
Ya, mfise abana babiri bose n'abakobwa.
Yeah. Bakunzi ba Bujahit TV, bandanya mukurikirana ibiganiro vyacu, ni ibiganiro biri msomi kasoma hapo na kanielewa. Yes, Icuburundi, scenario ambayo akikupatia uigize huwa inakuwa ngumu sana kwako ni ipi?
Yani ni sini ya mapenzi. Na kwa nini inakuwa ngumu? Sababu mimi huwaga nafanya kweli, unaona? Sasa kuna muda mwingine unaweza mtu director kanipatia scene ya mapenzi na mtu ambaye mwenyewe labda sawa inaweza ikamkosti, sawa. Sababu mimi huwaga nikifanya scene ya mapenzi nafanya ni kweli, nataka nifanye ni kweli, sawa, ni act kama kweli. Yep. Kwa hiyo ndio maana nakwambia muda mwingine inaniwiaga ngumu. Yaani ngumu, maana inabidi nifanye kosa kweli.
Wakunzi wa Bujahit TV, mnavyumva, mwabitahuye, je nabitahuye. Sasa mfano unapo act kitandani na mwanamke mwingine, musomana, mugira ibintu nyene nawe ucuvyumva, umugore wawe muhira avyakira gute? Naho utatubwiye ko mwavanye nuko mukiri kumwe, nimba mwaravanye mafu mukiri kumwe yabifata gute, nimba mwaravanye naho abifata gute?
Ya, wanakwambia kazi ni kazi, sawa. Napokuwa kwenye action waga najifeel nipo kazini, sawa. Na nikiwa kazini inabidi nifanye, yani nitende kazi, yani kiukweli wa kazi, sawa. Na mke nyumbani anapaswa aelewe kama mume yupo kazini na anafanya kazi. Kwa hiyo inabidi aichukulie poa, sababu movie inaletea ugali nyumbani, movie ndio inafanya mimi naishi katika maisha ambayo nayojisikia kuishi, sawa, ya kiusalama na amani.
Ya, kinyume na ustaa, yani we ni mtu wa kawaida kweli? Kuna wakati unaishi maisha ya kawaida au muda wote tu unakuwa kwenye maisha ya kukaa smart?
Kukaa smart ni wajibu wangu, sawa. Na maisha ya kawaida yani ni maisha ambayo yenyewe yapo, sawa. Yani maisha ambayo yenyewe nimekuwa yemo, ni maisha ambayo mpaka saizi, sawa, nipo katika maisha hayo. Kwa hiyo ukawaida ni mtu wewe ndo utajifunza uendelee kuwa katika maisha ya kawaida, na wewe ndo utajifunza uwe, yaani ujitie katika nafasi nyingine. Kwa hiyo ukawaida ni wewe kwanza unajifeel vipi, sawa, unajicontrol vipi, unaona. Kwa hiyo ukawaida ni maisha yenye yapo na ni wewe inabidi ujitoe katika maisha ya kawaida uweke katika step nyingine.
Okay. Au ambao wanafanya movie lakini hatujawahi kuona wanatoka kama walivyotoka, au wengine ambao wanafanya movie lakini hawajajenga jina, unahisi ni kwa nini wanafanya lakini hawawezi kujenga jina ili tu wajue kama wewe? Maana kiburundi Burundi mimi akinituma wasanii ambao wanafanya movie, naweza kuleta wadogo sana ambao nawafahamu mimi, lakini nikikaa huwa nasikia watu wanaongelea kwamba wasanii wa movie wapo wengi tu sana Burundi. Kwa nini msifanye kitu kama yani kama kuwa mnakutana ya ili watu kama nyie ambao mmeshaweza kuvuka muwavushe na wenzenu?
Ya, kikubwa ambacho naweza kuongea ni wasanii ambao tunafanya movie hapa nchini kwetu Burundi, tuzidishe umakini, sawa, na tujielewe. Na tukishajielewa itakuwa ni njia rahisi sana ya kuweza kuyafikia mafanikio, kwa sababu mafanikio ni wewe ndio inabidi uyatafute. Hakuna mtu atakuja kukutafutia mafanikio yako wewe, sawa, hakuna. Kwa hiyo kikubwa pale mtu unapojielewa, sawa, inabidi ufikie changamoto, sawa.
Zile changamoto ndio zitakuvusha katika daraja nyingine. Sawa. Kusema nipambane na kuwa kama Icuburundi, sijaanza movie leo, sawa, aidha jana, toka mwaka 2008 nilikuwa nafanza movie. Ni shida nyingi ambazo tumepitia mpaka tufikie kuwa kama Icuburundi. Kwa hiyo zile shida zingenifanza mimi nika give up, nisingefika katika hii nafasi ambayo yenye mimi ninayo, nasema alhamdulillah. Sawa. Sababu ukishafika katika step ambayo movie inakulipa hata basi unapata ile ya ugali. Sawa. Kwa hiyo inakubidi ushukuru. Unaona? Na kwa wasanii wengine ningependa tuweze kuwa sana in deep kuwashawishi Warundi. Tukawashawishi Warundi wa katika nchi yetu, tutapata mafanikio makubwa zaidi. Sawa. Tufanze movie ambazo zitawatoa Warundi waache kufikiria watu wa nje. Kwa sababu Mrundi akajiona kama yeye yupo na wasanii ambao wanafanya movie, kama gisi changamoto za mziki wa Burundi zinaanza kuja, mziki wa Burundi yani unaanza kuleta mabadiliko. Hata ukiusikia unaona kama kuna touch nyingine tofauti ambayo ilikuwa hapo nyuma. Sasa tuache kufanza movie za budget ndogo. Tuache kufanza movie za kutumia makamera zenye movie haina quality. Hauwezi ukamconvince mtu na kitu chako hakina thamani. Sawa. Kama unaona niko na uwezo mdogo wa kutumia kamera ndogo, sawa, heri uache, sawa, utafute uwezo ambao utakufanza ufanze kitu kizuri cha thamani chenye kitakuwa na muda mrefu. Sawa. Kikubwa tunachofanza kwa sasa ni kushawishi, kama jinsi nilivyoongelea hapo nyuma, ni kushawishi Warundi. Sawa. Population ya Burundi na yenyewe pia inahitaji kuweza kushawishika, iache kufikiria vitu vya nje. Kumbe tufanye kazi, tupambane na imani kama na fanyaga juhudi, The Brothers inafanya juhudi ikitaka kufanza movie yote ile, inachukua makundi tofauti ambayo yanafanza movie, watu wawili au watatu wanakuja, tunashirikiana. Kwa sababu mimi napambana kweli, sawa, lakini changamoto, sawa, hupatikana pale panapokuwa wasanii wengi tofauti, sawa. Na ndio maana kila siku waga tukitaka kufanya project ya movie tunatafuta wasanii wa makundi mengine, tunawashirikisha wao, wanakuja kushiriki katika movie yetu, sababu tunahitaji maendeleo ya movie. Yeah.
Hichi kitu kinachosemekana kwamba wakinyi ba mareresi mnakuwa ni nani, mnakuwa ni wahuni, is it true au ni uongo?
Uhuni, sawa, sio tu msanii wa movie. Unaona? Kwa hiyo uhuni ni tabia ya mtu. Sawa. Uhuni ni choice yenye mtu amechagua. Sawa. Kwa hiyo siwezi kucomment sana kwa hicho kitu, sababu kama kuna wahuni anakuwa amechagua yeye maisha kuishi katika uhuni. Lakini movie ni kitu ambacho chenye kinamfanzaga ule msanii wa movie aonekane mtu wa heshima. Sababu unaweza kuwa upo kwenye umeact movie, uko na mke na watoto, uko na family. Sawa. Kwa hiyo jinsi ulivyojishika kwenye movie, uko mtu wa heshima, mtu akikuona anakuona kama wewe uko mtu wa heshima. Na ndio maana unaweza kukutana mavazi ya mtu mwenye anavaa, mwenye anacheza movie na mtu mwenye anaimba muziki yako tofauti. Sawa. Mtu ambaye anafanya movie waga anakuwa amejistiri, amejieneza kweli. Sawa. Anajisikia kama umupapa.
Kuna habari ambayo imetembea sana mtaani kwamba umetoka na huyu mwanamuziki. Kivyako wewe unasemaje, ni kweli au watu wanaongea tu?
Naweza kusema kama ni habari.
No. Kwa nini kila kitu unakataa? Ibintu byose kumubihakana kweli?
Yeah. Naweza kuzungumza kama ni habari kwa sababu Queen Blina yupo katika lebo ya The Brothers. Sawa. Anafanza mziki na anafanza movie. Sawa. Kwa hiyo management yake ni The Brothers. Kwa hiyo inatubidi tuweze kushare vitu vingi.
Kwa mnashare mpaka mnashare na nani?
Sawa. Hiyo nani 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 hiyo si kweli. Naona hiyo nani nani kabisa si kweli.
Kwa mnashare tu vitu vingine.
Nachojua ya tunashare kwenye masuala ya movie na kwenye masuala ya mziki, sawa. Nipo katika upande wa management yake. Sawa.
Katika usimamizi wake wa kumcontrol, inabidi ufanze hivi, inabidi uwe hivi, sawa. Kwa hiyo kama watu wanazungumza hivyo, sawa, ni kwa sababu watu wamezoea kubuni, sawa, kubuni kile kitu ambacho chenye wanachokiona, sawa.
Mbona unavyoongea kama unanidanganya? Yaani unajua mimi niko na vile ninavyomtazama mtu, yaani naweza kukusoma kama unaniambia ukweli au unanidanganya. Yaani kiharaka haraka mimi naona kama utakuwa unanidanganya.
Kukudanganya, sawa, siwezi nikakudanganya kwa sababu najua kama ungekuwa uko na ukweli, no, ningekudanganya tu ungetoa ukweli. Sasa kwa hiyo sidhani kama nakudanganya.
Hivi siku moja tukija kugundua hiki kitu ni ukweli, unahisi mafanzi wako ambao leo wanakusikia unamkana, watakichukulia vipi?
Ikitokea ikawa kweli, sawa,
Kwa inaweza kutokea.
kama hizo ulivyoongea, siku kija kusikia ikija kutokea kawa kweli, sawa, yani inakuwa ni haiwezekani.
Bakunzi ba Bujahit TV, turacyari kumwe na Ibrahim Icuburundi. Ya turacyariko turavugana ibitari bike ku vy'amareresi yo mu gihugu cy'u Burundi. Sasa Ibrahim, kivyako ubona ho kogwa iki kugira ngo amareresi yo mu Burundi navyo bitera imbere cyane nk'ibindi bihugu? Wamaze kutubwira ko twobanza kwanza mwobanza mugakundisha Abarundi ivy'iwabo kugira ngo babikunde. Ego bishitse bakabikunda, ikindi mwoca mukora ni igiki?
Naona kikubwa mimi kila siku naweza nikalilia wasanii wenzangu, sawa. Hatuwezi tukapata maendeleo makubwa zaidi kama wasanii hatujafanya kazi za international, sawa. Kama wasanii hatujajifikiria, sawa, kubuni kitu ambacho kitakuja, sawa, kukaa muda mrefu, sawa, kwa sababu movie ni shule, sawa. Movie inaelimisha watu wa aina yoyote, wa design yoyote ile, movie inawaelimisha. Sasa kwa hiyo tukijifikiria kufanya vitu vyenyewe havina, yani havina thamani, sawa. Kwa hiyo tufikirie kama tusahau kabisa movie kutulipa leo au kesho, sawa.
Yes, bakunzi ba Bujahit TV, bandanya mukurikirana ibiganiro byacu, nimwibagire kugira subscribe, nimwibagire kwandika commentaire zanyu, nimwibagire kandi no ku likinga. Yes, turamushimiye cyane Ibrahim Ismail naho murabizi twahuye nawe bitari muri programme, ariko yavyemeye aduha umwanya turavugana. Reka tumushimire cyane, hama reka tumubwire Ismail Icuburundi agira icyo abwiye abafanzi biwe, kandi yibuke kubwira n'abakunzi ba Bujahit TV ntibibagire kugira subscribe no kuri channel yacu no kuri channel yiwe. Kandi icyo notumira Abarundi ni mube update ba ku mwanya, kunda iby'iwanyu. Turabashimiye cyane. Reka tumuhe Ibrahim Ismail Icuburundi agira icyo abwiye abafanzi biwe n'abakunzi ba Bujahit TV.
Ya kitu ambacho mimi naweza nikamwambia wafansi zangu, sawa, na mashabiki na wapenzi wa Bujahit TV kwa kwamba katika maisha, sawa, ukiwa na pesa ni mtihani, ukiwa huna pesa pia ni mtihani, sawa. Ukiwa maskini ni mtihani, ukiwa tajiri ni mtihani, ukiwa na njaa ni mtihani, na ukiwa na shibe pia ni mtihani. Kwa hiyo hii dunia ni nini?
Yeah, yes, turamushimiye cyane Ibrahim Icuburundi. Nizere ko mwashoboye kumviriza. Ukiwa na ufise inoti ni bibazo, ukenye ni bibazo, ushonje ni bibazo, uhaze ni bibazo. Et finalement isi ni iki? Ni bure. Isi nyene namwe mcyamvyo isi ikwiye kubamwo abantu nkanje aba sans souci. Life is too short. Yes, ndabashimiye cyane, kandi bandanya mukurikirana ibiganiro vya Bujahit TV, the number one. Nimwibagire kwandika commentaire zanyu, nimwibagire kugira subscribe, nimwibagire kwandika, gukomentinga no kulikinga. Inyuma ya kamera hari CK Professional.